Mtazamaji wa Nia24 TV, tupo katika chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA mkoani Morogoro, ambapo siku ya leo tumekuja kuhudhuria katika mafunzo haya au tunaweza tukasema ni maonyesho ya wanafunzi hawa wa shahada ya sayansi ya familia na ulaji katika chuo hiki cha kilimo SUA. Kuna mambo mengi mengi ambayo wameyafanya kama wabunifu.
Naitwa Furaha Vincent Mayanja, nasoma SUA mwaka wa tatu, kozi ya Family and Consumer Studies. Sisi mwaka wa tatu leo tulikuwa tuna event yetu ambayo ni part of masomo tunayochukua, ambayo ni kozi ya FCS 306 ambao tuligawa kwenye magrupu. Grupu langu mimi tumedesign nguo kwa kutumia mifuko ya aina mbili, ambao kuna huu ambao tumetumia kutengenezea sketi, alafu kuna hii mfuko wa juu tumetumia kutengenezea shati. Huu mfuko wa juu ni mfuko ule wa Magufuli unauzwa kwa shilingi 500. Mfuko huu ni mfuko ule ambao mara nyingi unapatikana sana supermarket, ambao ni shilingi 1000. Na hapa tukaweka design kuongeza creativity, tukaweka vizibo vya maji, chupa za maji, tukachukua vile vifuniko tukaweka. Na kwenye viatu pia hatukutaka kuviacha plain, tukachukua mfuko ambao ni mfuko wa 500 ila wa rangi itoendana na sketi, tukadesign kama mnavyoona.
Kwa majina naitwa Mubaraka Hamisi Mzee, nasoma Sokoine University of Agriculture SUA, nipo mwaka wa tatu, kozi inaitwa Family and Consumer Science. Kama jinsi mnavyoona katika tukio la leo, tulikuwa na event ya kujaribu kuonyesha design aina mbalimbali ambazo watu, hizi design ambazo tulizokuwa nazo leo zimetokana na material ambayo yanapatikana katika mazingira yetu ya manyumbani. Kama hapa jinsi mnavyoniona, nipo na mfuko huu hapa. Huu ni mfuko unafahamika kwa jina la Magufuli. Mfuko huu unaweza ukaudesign katika style namna tofauti tofauti, inategemeana tu na wewe unataka udesign kwa ajili ya nini. Kwa mfano kama sisi hii hapa tumetumia mifuko kudesign nguo ya utamaduni wa kabila la Wagogo ambao wanapatikana Dodoma. Kwa kuliko kwenda kununua kitambaa ambacho wanatumia watu wa kabila la Wagogo ambao ni batiki, sisi tumeamua kutumia mifuko ili kuweza kuepusha gharama, lakini pia tukajaribu kufanya na innovation baadhi. Jinsi wakati tulivyokuwa tunaanza kutengeneza, nilichukua mkasi. Baada ya kuchukua ule mkasi nikakunja hivi, then ukakata huku, tukakata na huku. Baadaye tunakuja hapa kuna maunganishio, tunakuja tunayaachia hapa. Tukiachia maunganishio, mwisho wa siku kinakuja kupatikana kipande kizima cha hapa. Kwa mfano hii nguo ambayo nilovaa juu, tumeunganisha vipande vinne vya huu mfuko. Na hichi cha chini tena tumeunganisha vipande vinne vya huu mfuko. Baada ya hapo tulichokifanya katika hizi joint ambazo mnazoziona hapa, tumeamua kutumia shanga. Lengo la kutumia shanga ni kama sehemu tu ya decoration, lakini hii decoration ni kwa ajili ya kuziba tusiweze kuonyesha hii hapa.
Do we have another question or comment? Okay, give it up for group number 6 from third year, presenting us.
Use this market bag, and then we decorate by using these bottle tops. And on the
Sasa hivi watu wanalalamika sana hamna ajira, lakini vijana wanaweza kujiajiri hata ukiwa na mtaji mdogo, kwa sababu ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu, gharama niliyotumia kudesign ili vazi, mtu akidesign akiwa na nia hawezi kumaliza 10,000, kwa sababu vitu vingi ni vitu ambavyo kwa mfano vizibo tumeokota, tumeviosha, tukaweka. Mfuko unaweza ukanunua au ukawa nao nyumbani ambao uliununua, uliutumia, ukauacha, ukaja ukaudesign. Wengine wanawashia moto, lakini kuna matumizi mengine kama haya. Kwa mimi wito wangu kwa jamii, Ijifunze kuwa designer, sio lazima ukadesign vitu ambavyo ni havipo, hapana. Hata huku huku chini, huku huku kwenye loko tunaweza kufanya kitu kama mnavyoona.
Watu wanapenda sana kufanya design lakini wanashindwa kutokana na gharama za material ambao wanakuwa wanayapata, ambao wanakuwa wanakutana nayo huko nyumbani. Lakini sisi tumeamua kuja na idea hii hapa kiasi kwamba wewe kama designer uliopo nyumbani ama sehemu yoyote ile unaweza ukatumia nafasi yako ama ujuzi wako kuweza kudesign kitu chochote unachokitaka kutokana na material ama malighafi zinazopatikana.